Mzee Kamwe, habari yako?
Salama, habari zenu jamani?
Safi, uko vizuri?
Ah, niko vizuri, poleni na kazi.
Alhamdulillah, asante.
Ndio.
Mambo yanakwenda?
Napambana.
Mzee Kamwe, tupo katika dirisha dogo la usajili, tetesi zimekuwa ni nyingi na maboresho yamekuwa ni mengi kweli kweli katika timu mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara, wamekuwa wakifanya maboresho. Ukiangalia kwa upande wa pili, Young Africans mpaka hivi sasa wameingiza wachezaji wao, wachezaji wazuri wakina Allan Okello tayari washa sign ndani ya Young Africans. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, maboresho bado yanaendelea na tetesi bado zinaendelea. Asubuhi ya leo Jean Charles Ahoua inasemekana tayari ameshauzwa kuelekea Uarabuni. Kwako wewe kama mzee wa Simba na mwanachama na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa kama hizi za kufanya biashara mapema unazipokeaje?
Mimi wala zinishtui. Kwa Ahoua kuuzwa mimi hainishtui, sababu sio story. Mchezaji anaingia kwenye timu akipata maslahi mazuri anaondoka. Mchezaji anaingia kwenye timu akipata maslahi mazuri anaondoka. Na sisi tunakwenda kutafuta mtu mwingine naye anaona maslahi ni mazuri naye anakuja. Kwa hiyo kuuzwa kwa Ahoua kama ni kweli ameuzwa, mimi sioni kama ni story. Naona ni jambo la kawaida la kimpira. Hatuwezi kumng'ang'ania sababu sio mtoto wetu, sio ndugu yetu. Amekuja kufanya kazi, ameona kazi imefikia mahali sipo, anakwenda mahali pengine, ni sehemu ya maisha. Yeah.
Ni sehemu ya maisha katika mpira.
Ni sehemu ya maisha katika mpira.
Namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika michuano yenu ile ya kimataifa, mwalimu mpya ambaye ameanza kukitumikia kikosi cha Simba katika michuano ile ya Mapinduzi, bahati haikuwa kwa upande wenu, mkatolewa katika hatua ya nusu fainali. Unaiona Simba ina madhaifu sehemu gani zaidi katika dirisha hili dogo la usajili waweze viongozi kufanya maboresho zaidi?
Simba na madhaifu kwa upande wa waandishi wa habari. Kwa waandishi wa habari Simba na madhaifu sana. Lakini timu kufungwa ni sehemu ya mchezo, timu kutoka draw ni sehemu ya mchezo. Lakini imekuwa kwamba Simba akifungwa imekuwa ni bonge la story. Kufungwa kwa Simba na Azam kwenye mechi ya ligi na kufungwa na Simba na Azam kwenye Mapinduzi imeonekana kwamba ni Simba iliyokufa, ni Simba iliyopoteza mwelekeo, ni Simba ambayo haina kichwa wala miguu, lakini sio kweli. Ni sehemu ya mchezo. Kweli kocha ameondoka, timu inahitaji kuboreshwa, inahitaji kocha kuzoeana na wachezaji, ni kawaida. Nyinyi vumilieni, tuache na mazoezi yao Simba, tuache wafanye wanavyojua. Siku ya mwisho tutaendelea kupata majibu uwanjani. Lakini sasa hivi imekuwa kila kibaya cha Simba ndio kinatakiwa kiongelewe, lakini hapatafuti kizuri cha Simba ndio kikajadiliwa. Sisi tunaulizwa mabaya ya Simba tu, alafu sisi tunaulizwa mabaya mazuri ya Yanga tu. Sasa mimi nijibu mabaya ya Simba, alafu nijibu mazuri ya Yanga. Manake hapa sasa hivi umemsifia Yanga, amesajili vizuri, wakina Allan Okello, sijui nini, wao wameonekana ndio wanafanya kazi vizuri.
Okello.
Lakini Simba inaonekana kwamba imezubaa. Kuongea hadharani sio dawa. Natumaini hata jana, kama sio juzi, sijui ni juzi, sijui ni jana asubuhi, mlimsikia Ahmed Ally alivyosema kwamba kuwa kimya kusiwe sababu ya kwamba tufanye kazi. Ni mambo yetu tunayaweka sawa, siku ikifika tutatoka hadharani, tutaeleza kilichopo. Kwa hiyo tunaomba muwe watulivu, mtapata majibu.
Leo asubuhi Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, amezungumza na media fulani akasema kwamba wao walikuwa wa kwanza kumhitaji Allan Okello kutokana na dau ambalo walipeleka wao au muda ambao walikuwa wamempata wao, walikuwa bado na mkataba mrefu na klabu yake, lakini Young African wao wameweza kwenda kuvunja mkataba. Inaonekana kwamba ambacho mnakihitaji nyinyi wana Simba na wao ndio ambacho wanakitaka zaidi.
Unajua Simba ni klabu kubwa na ina scout nzuri. Kwa maana hiyo Yanga sasa hivi inaonekana kwamba anatumia uscout wa Simba kupata wachezaji, na mara nyingi wanafeli. Mara nyingi wanafeli. Wamefeli kwa yule nani yule Balakonte.
Balakonte.
Walisema ni Simba wamemhitaji, wakamrukia, wakafeli. Kwa maana hiyo kama Simba viongozi wamekiri kwamba walimtaka Allan Okello na wakashindwa dau, na dau wameliweza Yanga, pia bado ni sehemu ya mpira. Kama wameweza Yanga kuvunja mkataba ni sawa. Sisi tusubiri kama tutapata wachezaji wa shilingi mbili mbili tunaweza kuvunja mkataba pia na wao, au tutapata wachezaji wa kuwazima kama tunavyowazimuazimwa, sawa. Ndivyo walivyoamua wao. Kwa hiyo nikisema kwamba nasemea sana masuala ya usajili nitakuwa najikosea mwenyewe, kwa sababu mimi sio mtaalamu wa kusajili wala sio mtoa hela, bali naendelea kusikitika kwamba kama mimi nilikataa kujibu hili swali Nikijua kwamba viongozi wa Simba hawajatoa kauli. Na kama kiongozi wa Simba ameshatoa kauli, basi inahusu taratibu zao na uongozi wao wenyewe. Mimi siwezi kuingilia swala kama hilo.
Haijakuumiza kumkosa mchezaji mzuri ambaye wachambuzi wengi wanampangia Simba?
Kwa kuwa hajawahi kutumikia kwenye timu, nikamuona, labda ukiniambia huu ameondoka, kwa kuwa nimeshamuona, naweza nikasema ametuachia pengo. Kama atakuwa ataondoka, atakuwa ametuachia pengo. Lakini huyo Allan Okello hajawahi kututumikia. Kwa hiyo kama hajawahi kututumikia, hatuwezi kusema kwamba ameacha pengo. Tungemuona sasa ndio tungejua kulikuwa kuna pengo ama hakuna pengo.
Gari lenu linakuja.
Na limeingia na tunatamba nalo. Kwa hiyo tusubiri wakati ukifika.
Wanasema gari zuri linatakiwa liwe na wachezaji wazuri.
Hamna hata BM, kuna mabasi ya kisasa yanapakia hata vichaa. Kwa hiyo huwezi basi gari alichagua abiria. Abiria atakayepanda awe mzuri awe mbaya, lazima kwenye gari apande. Kwa hiyo tusubiri basi likija, hao wanaona ni wabaya watapanda basi hilo hilo, siku ikifika watatolewa, watapanda wazuri.
Simba ya mafanikio
Tunategemea kuiona mwakani, sio sasa hivi.
sio msimu huu tena.
Hapana, sio msimu huu. Sasa hivi tunatengeneza timu.
Kwa nini mmekata tamaa mapema sana mzee Kamwe? Msimu
Nikisema nimekata tamaa naweza nikasema hapana. Nikisema sijakata tamaa naweza nikasema hapana. Lakini nachopenda kusema, viongozi wakiamua, Simba itakuwa nzuri.
Viongozi wa Simba walisema msimu huu Na walisema msimu huu utakuwa ni msimu wa moto moto moto.
Hatuna maongezi ya kusema, hatuna maongezi ya kusema kwa viongozi ambao wameshapitwa na wakati. Tuna maongezi ya kusema kwa viongozi vijana. Sasa hivi mimi nasema Simba inahitaji viongozi vijana. Hao wengine wamebakia romance za mtu mzima kwenda kumtafuta msichana mdogo kumwambia na kuoa, kumbe kuna anakwenda mathna, aendi mke wa kwanza, anakwenda mke wa pili. Hiyo ndio iliyobakia sasa hivi.
Kwa kina Mangungu waachie ngazi, waachie vijana kama wakina Engineer Hersi na kina wengine wa watani zenu.
Kwa hiyo viongozi
Kama kuna kitu naweza nikasema, naweza nikakiri kwamba naweza nikakiiga kwa watani wangu wenzangu, ni kitendo cha kubali kuongozwa na vijana. Hicho ni kitendo cha kuigwa. Ni kitendo cha kuigwa kwa sababu sasa hivi Ahmed Ally ana wakati mgumu sana, lakini Ally Kamwe ana wakati mwepesi. Labda mtaniuliza kwa nini Ahmed Ally sasa hivi kutoa ujumbe kwa mchezaji, kumfikishia Magori au kumfikishia Mangungu, anahitaji kujiuliza kwanza. Aamke, akiamka Mangungu amecheka ndo ataongea naye. Magori akiamka amecheka ndio ataongea naye. Lakini Ally akipata ripoti kutoka kwa wachezaji, akifika kwa Hersi anaongea kama rafiki yake, oya, kuna 1 2 3 ndio tutaifanyia kazi, imekwisha.
Ndio.
Lakini Ahmed Ally mpaka aende shikamoo mzee, habari za nyumbani, mama ameamkaje, nini, asikilize maongezi yake anavyoitikiwa, ndo afikishe ujumbe. Na akifikisha ujumbe akiambiwa tu sawa, nimekuelewa, hawezi kurudi tena. Mbona nisumbua, atakaa kimya. Ana wakati mgumu.
Ndio.
Ile timu inahitaji vijana.
Na Ally Kamwe mapema siku hii ya leo ameandika ama ameweka picha yake leo, amesema jasusi amerudi kazini. Inawachanganya kama wana Simba.
Hayo ni maneno yake tu, mimi wala nichanganyi. Mimi wala nichanganyi waga, mimi siishi kwa propaganda. Mimi nataka niishi kwa uhalisia. Kwa hiyo ni maneno ya propaganda tu anayoongea, anawajaza watu kwenye mfumo, wanajiona kwamba ni kweli kuna kinachoendelea, lakini hakuna cha jasusi wala nini.
Mzee Kamwe, hivi kadi umeshapata zile? Maana kwenye ule mkutano mkuu mlisema kabla ya tarehe 5. Umeshapata kadi zenu?
Tumeshaorodhesha majina.
Eh?
Upande wa kadi matawi ameshaorodhesha majina yote na ameshakwenda kwa husika.
Lakini swali mlisema kabla ya tarehe 5.
Unajua hata Mswahili ukimwambia njoo saa 1 anakuja saa 3. Kwa hiyo tusubiri tarehe 5 inaweza kuwa ni kwenye makaratasi, lakini inaweza kuwa kuna tarehe 3 ikaongezeka 3 ikawa 33. Kwa hiyo tusubiri.
Unaweza kukuta hata mwakani pia.
Lakini tumeshapeleka majina, kwa hiyo tunatumaini iko kwenye upishi.